Yeye ni hodari, na kweli sisi sote ni mashahidi, tumeshuhudia Kapteni alikuwa hodari, lakini pia yeye alikuwa mtu anayetoa nafasi. Namba tatu, alisema yeye ni msikilizaji, kwa maana alikuwa mtu akisikiliza, aliwasikiliza watu wenye shida mbalimbali na kuwasaidia. Namba nne, alisema kwamba flavor. Sasa hili namba tano ndilo ambalo lilitawala kile kipindi cha mkasi katika yale mahojiano, na hapa ndipo sisi wasanii tunapohusika moja kwa moja. Gardner mwenyewe hakuweza kujielezea bila kueleza.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana, shukrani.
Asante sana. Baada ya hapo, mwakilishi wa G Brothers, karibuni sana kwa ajili ya kuzungumza mchana. Karibu sana. Sema karibu sana.
Captain Gardner G. Habash, rest in peace. Asante sana.
Asante sana kwa maneno mazuri namna hiyo. Naomba nikaribishe kwa niaba ya Mainstream Media kaka Deo Yumba, karibu kwa ajili ya kuzungumza kutoka IPP Media.
Tuwape pole sana. Gardner ni mmoja kati ya watangazaji mahiri sana nchini. Hili alielewa Gardner. Mmoja kati ya watangazaji ambaye aliweza kuitendea haki mic. Ukikaa nyuma ya mic Gardner, unajua huyu ni mtangazaji yuko hewani sasa. Watu wengi walimtumia Gardner kwa matangazo kwa sababu naamini walijua ya kwamba hii ni sauti ya biashara. Itangaziwa tangazo lako na Gardner, amesema hapa Sipasa Maganga. Kila miradi mingi ikibuniwa na Clouds, Gardner leo namuona yuko mbele kwa sababu aliaminika na yeye mwenyewe aliwaaminisha kwamba anaweza na aliweza. Niwatakie safari njema kuelekea Rombo kumpumzisha ndugu yetu, na Mwenyezi Mungu atutangulie katika safari hii. Asante sana.
Kwa niaba ya magazeti.
Asante sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya Global Group nasimama hapa kuwapa pole wanatasnia wenzetu Global Clouds Media, wafiwa, wanafamilia na
Nimekumbuka tafakuri iliyotolewa na Mzee Mwinyi anaposema maisha yetu ni hadithi, basi hadithi zetu tuziandae ili ziweze kusimuliwa vizuri. Sasa ukiangalia maisha ya Gardner G. Habash, maanake ni kwamba waliotangulia wote wametuambia huwezi ukazungumzia habari ya utangazaji au vyombo vya habari nchini. Sasa Gardner alikuwa very innovative, na ndio sababu unakuta vipindi walivyokuwa wakifanya walikuwa wanatumia mfumo, unaweza kusema edutainment, unatoa mambo magumu kwa burudani, kupitia burudani. Kwa hiyo niseme yeye amefanya sehemu yake, nafikiri hadithi yake inatufundisha na sisi tulio kwenye tasnia hii.
Unatamani zirukwe zisomwe kwa sauti, lakini bado unayo fursa ya kuandika kurasa zingine, kuandika mema kutoka siku ya leo. Naomba nikaribishe mtendaji mkuu wa DAWASA aweze kuja kuzungumza, alafu baada ya hapo nitakuja kwa ajili ya kutoa mwisho kabisa kwa ajili ya salamu.
Sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Ambaye amesafiri all the way from America kuja mchana wa leo. Karibu sana Chief.
Habari za mchana. Kwanza sijui.
Na akaishi maisha yake kama alivyokupangia Mwenyezi Mungu. Tuko naye pamoja, tutakutana naye siku moja. Asante sana.
Wewe hukuwahi kumnyima mtu hata sarafu. Hajawahi kumnyima mtu, hujawahi kumnyima mtu. Mara ya mwisho dola 200. Sasa ni Ni hoteli ghali kuliko taarifa zetu tulichafua hoteli nzima. Anaitwa Dandi, wewe mtu haki yangu wewe. Kabisa. Kwani kwa ajili
Asante. Mara baada ya salamu hizo, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge, naomba nimkaribisha Mheshimiwa Keisha kwa ajili ya kuja kuzungumza kwa niaba ya wabunge mchana wa leo. Karibu sana Mheshimiwa Khadija Shabani. Kwa niaba ya wabunge la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana.
Shukrani sana. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kusoma sasa. Sasa nimekuja kwa sababu kidogo kuwakilisha kwa sauti kutoka mbele yako. Asante sana.
Siku ya leo tunaendelea na sasa tunakwenda salamu. Kabla hatujamsikia msemaji wa mwisho, naomba nimkaribishe UNEC Richard Kasesela kwa ajili ya salamu, na Richard Kasesela atatukaribishia Mheshimiwa Injinia Jenista Mahmudi, naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kuja kuzungumza mara baada ya yeye mchana wa leo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikasirika sauti. Waombolezaji wote vile ilivyo, nataka hivi vitu vingine hawa ndio wanakula hela zangu kuliko.
Kwa hiyo jana imenigusa, nilikuwa kwenye masuala sana ya jamii ya
Lakini.
Familia yangu kwa hatua hii, hatuna mengi ya kufanya zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake, lakini pia kumwombea ili aweze kupata.
Waliweka picha mtangazaji huyu akiwa kazini, yeye uhai wake kama sehemu ya kuomboleza kifo chake. Hii inamaanisha kaa vizuri na watu wengi, na ndio maana wengi tumeguswa na mioyo yetu ikasononeka. Katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni ndugu yangu Msigwa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimeshtushwa, nimeumia na nimesikitishwa sana kifo cha kaka Gardner G. Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umemaliza, huna baya. Poleni na familia, Clouds Media, ndugu jamaa na marafiki. Na kwa sababu uko hapa ndugu yangu Msigwa, nimefuatilia na nikaona namna gani pia ulivyobeba dhana hii kubwa kuwa ni msiba wa kitaifa. Pole, lakini poleni sana pia wanafamilia wote kwa ujumla wake. Aliyewahi pia kuwa mbunge wa Mikumi ndugu yangu Haule, msanii wa hip hop, ameandika, pumzika kwa amani ndugu yangu Captain, tangulia na sisi tunafuatia kaka. Poleni sana Mauti Kali, Clouds Media Group pamoja na ndugu na jamaa na marafiki kwa kifo hiki kikubwa cha mpendwa wetu. Tumwombee ili ndugu yetu aweze kulala mahali pema peponi. Na msanii pia Bongo Flava Nandy ameandika, kaka yangu pumzika kwa amani, wewe ni mmoja wa mtu poa sana na unayetoa support na msaada mkubwa. Moyo wako upo moyoni mwetu. Rest in peace brother, pumzika kwa amani. Hii inamaanisha kwamba ndugu yetu Captain Gardner pia ameumiza wasanii wengi, wakiwemo wasanii ambao tumepata muda kutweet mambo ya msingi. Zamaradi pia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, Gardner jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu apumzishe kwa amani kaka. Sisi kama viongozi wa serikali tunaungana nanyi.
Na katika nyakati zote, ndugu zangu, watu wa habari, wasanii na watu wengine ambao mko hapa, naomba sana msanii.